Cuba elimu bure. Na hapa narudi tena kwa Rostam. Cuba, mtungi wa gesi ya kupikia wa kilo 20 unauzwa shilingi 2,000 za Tanzania. Mtungi wa kupikia wa gesi wa kilo 20 unauzwa shilingi 2,000 za Tanzania. Na hawana gesi hawafanyi hii mambo ya LPG pale Cuba. Nao wanaagiza kutoka nje. Nimesoma soma kabla yale ya siri sitawaambia, lakini unajiuliza kama hawa wameweza hivi, sisi kwa nini kamtungi ka kilo 15 kauzwe 56,000 mpaka 60,000? Mi roho inaniuma, nasema no, hatutendi haki kwa watu wetu wa Tanzania. Kwa nini tunawaibia? Kwa nini hatutendi haki? Ni biashara za watu. Leo Rostam katika biashara, ukiacha biashara za madini zote kule amesha tupiga piga kila pahala, ana kampuni yake ya Taifa Gas, naye anasambaza mitungi ya gesi. Lakini ameingia serikalini Rostam miguu miwili, kaingia bungeni miguu miwili, na akawabagaza mahakama kwamba hakuna wanachofanya kuamua mpaka wapigiwe simu kutoka juu. Alafu mahakama nayo ikaufiata, hata haikutaka kumjibu Rostam maskini. Lakini Rostam kaja na kakitu hivi kamesukwasukwa kakachomekwa serikalini ngii. Kalipochomekwa serikalini anaitwa gesi safi ya kupikia. Gesi safi ya kupikia, clean cooking. Rostam anasambaza mitungi kote nchini Tanzania ya gesi kwa bei nafuu. Kaunganisha serikali, kaunganisha mabenki. Hivi mimi nauliza swali. Kwa hiyo sasa hivi Rostam anatusambazia gesi, sote tutakuwa wateja wa Rostam. Lakini ninyi mnajua sisi tulishapanga mwaka 2020 tutapeleka umeme kote nchini Tanzania. Ukiwapelekea watu umeme hata gesi hawahitaji. But muulize Rostam, hii gesi anatuuzia anaitoa Tanzania, kwamba angalau tutakuwa inajirejea pale pale, yani anaichimba hapa anaisambaza nchini. Hapana, haitoki Tanzania. Lakini wateja tunalazimishwa kwa sisi, halafu wanazuia kwenye clean cooking mamiradi yetu mengine yote ya kuzalisha umeme kwa kiwango kikubwa tusifanye, ila twende kwenye hii clean cooking. Na kuletea video nyingine mwaka 2021 naeleza habari ya tuliokubaliana na Magufuli na Mama Samia na CCM kwenye uzalishaji wa umeme. Tuende kasi, dakika moja. Ongeza hapa, nipatie hii. Ngoja kidogo. Tulete mambo hapa. Dakika moja tu. Okay.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tulinde viwanda vya ndani kwa kuweka sera ambazo zitahakikisha ya kwamba bidhaa zinazoweza kuzalishwa ndani haziagizwi kutoka nje. Na hapa napenda kupongeza uamuzi wa serikali kuongeza kodi katika kuingiza sukari kutoka asilimia 25 mpaka 35 ili viwanda vya ndani viweze kuzalisha na kuuza sukari hapa nchini.
Ndio.
Lakini katika uchumi mkubwa pia utaangalia mzunguko wa fedha. Wako watu wanapotosha wakati mwingine, lakini ukweli ni kwamba nikitoa kiashiria kimoja tu ya fedha zilizowekezwa katika mawakala wa benki kutoka mwaka 2013 mpaka mwaka 2019. Mwaka 2013 mzunguko wa fedha ambazo zimeziweka mle ndani zilikuwa bilioni 28 tu, lakini mwaka 2019 zimefika trilioni 5. Hili ni ongezeko kubwa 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 kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda sasa nijielekeze katika ushauri. Rai yangu kwa serikali ni kwamba
Wako watu wanaosema uchumi uliharibika. Unatoka bilioni 20 hadi 50 kwenye wanaita non-banking financial services, yani huduma za kifedha zisizokuwa benki kama hizi za simu za mkononi mpaka matrilioni. Lakini wakawa waliharibu uchumi, na hapo watu wanakaa kimya. Sasa sikiliza hicho kinachofuata kuhusu nishati.
Kwa serikali ni kwamba tufanye itakavyowezekana miradi ya uzalishaji wa nishati tuikamilishe kabla Magufuli hajaenda, Mheshimiwa Rais. Sasa hivi tunatengeneza Stiegler's pale bwawa la Mwalimu Nyerere megawati 2115.
Hiyo inakwenda tayari, lakini kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais ameeleza miradi mingine karibia 10 ambayo itazalisha umeme na kuongeza uzalishaji wa umeme nchini kifani. Na kwa sababu tunazungumzia a competitive industrial economy, yani uchumi shindani wa viwanda, umeme ni kigezo muhimu sana cha kufanikiwa kwa viwanda nchini. Sasa nilipokuwa nikisoma mpango, nimeangalia katika ukurasa wa 129, kiashiria cha serikali hapa kinasema tunataka tuongeze umeme kutoka 1600 ya sasa mpaka 4900. Nikizitoa hapa tutabaki na 3000. Nikitoa 2100 za Stiegler's tutabaki na 1000. Ah, jamani, Mheshimiwa Rais ameeleza hapa Ruhuji megawati 358, Rumakali megawati 222, Kikonge megawati 300, Mtwara gesi megawati 300, Kinyerezi 3 na 4 megawati 600 na 300 mtawalia, Somanga Fungu kwa gesi megawati 330. Nilikuwa na shauri serikali itazame ile miradi strategic ya kuzalisha umeme katika hii ambayo Rais ameelekeza, ili tusije tukaja tukafika 2010 na 2025 tumechukua ile ambayo kwa hakika haitaweza kutuvusha kwa maana hiyo. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nieleze tu katika viwanda na kilimo tujikite kwenye eneo moja kubwa, kutehamisha uunganishaji wa wakulima na masoko. Siku hizi Alibaba ni tajiri sana kwa sababu mtandaoni mtu unaweza kuuza korosho, mahindi na vitu.
Hilo nitalieleza wakati mwingine, lakini nitakwambia miradi ya kuzalisha umeme ilitakiwa ifike 7 mwaka 2025. Iko mingapi? Ndio tunamaliza Stiegler's. Na hii miradi hawatafanya, hawajafanya katika miaka 5. Kwa nini hawajafanya? Sababu ni moja, clean cooking. Tupelekee watu gesi. Gesi ya nani? Gesi inatoka nje, wala gesi haitoki Tanzania. Mnufaika nani? Nenda kagugo kwenye clean cooking, mnufaika mkuu Rostam Aziz. Anatupiga left, right and center, anatubananga na kutubananga.